Mimi jue sina ushamba na kitu chochote ambacho kinaendelea kwenye tasnia. Kwa hiyo maana yake naona hauna haja mtu kujifanya sijui wewe sasa ndio umekuwa nani au nani. Mimi kwangu hiyo haifanyi kazi. Mimi naona tu kila kitu ni sawa, kila mtu ni sawa. Mimi leo nikutane na wewe kukuchangamkia kwa siku moja, baada hapo tukutane miaka miwili au mwaka mmoja, nitapungukiwa nini?
So shida pungukiwa.
Sio shida. So kuna mtu mwingine anaona like kila mtu atakavimbia, afu mtu anakutana naye mara moja. Kwa hiyo mtu akikutana moja unamwachia image kwamba awe jamaa huyu anavimba, kumbe yeye day one ambayo umekutana naye tu. Kumbe ungecheka na vipi fresh kama kawa kama kawa, angebaki jamaa yuko humble sana, lakini baada hapo hakuoni tena.
Yeah.
Hamna unachopoteza, hamna unachopunguza. So that is me.
Sawa ndugu yangu, nafikiri katika siku ambayo tunapata masomo wale wanaobahatika kusikia hii interview vile mnapata masomo mazuri, kwa sababu unajua new generation wanalalamikiwa sana kwamba wanavimba, like wana ustaa umewafanya wanaona tayari wameshafika.
Tunasoma.
Kwa hiyo hili somo ulilolitoa ndugu yangu, sio wote, ni baadhi of course, kwa sababu bado wapo wengine ambao mnafanya vizuri na mpo humble tu, maisha yanaenda.
Yaani sawa sawa
So.
kabisa, au hamna utakachopungukiwa. Hamna utakachopungukiwa.
Spotlight.
Kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 12 kamili jioni ndani ya ST Bongo.